Nafasi ya 80 kati ya 190 katika urahisi wa kufanya kazi ikilinganishwa na mwaka 2017 ambapo iliorodheshwa nafasi ya 92. Jaji Mkuu David Maraga ametaja kuwa kuimarika huko kumetokana na mageuzi ambayo yameletwa katika idara ya mahakama nchini, ikiwemo mbinu ya utatuzi wa mizozo nje ya mahakama. Ametaja kwamba awali imani ya wawekezaji ilitatizwa na kucheleweshwa kwa kesi mahakamani. Akihutubu wakati wa kongamano la 20 la Baraza la Kitaifa kuhusu Haki, Maraga aliahidi kuwa idara ya mahakama imejizatiti vilivyo kuboresha huduma katika mahakama na kusisitiza kuwa hilo litafanikishwa kupitia ushirikiano wa kila mmoja. Msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi vilevile ametaja kwamba baraza hilo lina kamati 7 ambazo zinashughulikia mchakato wa upatikanaji haki kwa haraka. Kongamano hilo limefanyika mjini Naivasha.
Currently, through its 7 committees, the NCJ is undertaking various far-reaching reform initiatives in the administration of justice. And the 7 committees that are currently in place are, number 1, the Bail and Bond Implementation Committee, and it's engaged in monitoring, evaluating, and reporting on the implementation of the bail and bond policy guidelines and the recommendations contained in the report that this task force released.
Whenever there is interruption or a break in the justice chain, the effects of this are clear to the ordinary Kenyans. The manifestation of this is through delays of cases in court, disruption or a denial of services, corruption, and other ills that emerge from any broken system. Kenyans lose hope in the justice system whenever victims are not assured of the protection of the law.